Yetu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Mwanza imeandaa tukio maalumu ya kuzuru kaburi na kushiriki shughuli nyingine pale Butiama kama jinsi ambavyo tumewafahamisha. Lakini zoezi hilo litafanyika ni kesho hiyo tarehe 14 mwezi wa 10, ikiwa ni kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Nyerere kwa miaka 21 tangu alipofariki dunia, yani mwaka 1999. Lengo au adhima kuu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza, yani MPC, kuzuru kaburi la Mwalimu ni kumkumbuka Mwalimu hasa kwenye mchango wake mkubwa. Tunafahamu Mwalimu amefanya mambo mengi kwenye taifa hili, lakini tunachosema hasa katika tasnia ya habari, Mwalimu alienzi sana freedom of expression, yani uhuru wa kujieleza pamoja na uhuru wa vyombo vya habari, na alisisitiza sana waandishi kufanya kazi kwa weledi kwa kufuata misingi yao. Jambo hili linatufanya tuendelee kumkumbuka sana. Msingi mkubwa wa Mwalimu alikuwa anasisitiza wakati huo ni kujikita katika kipengele cha kujitegemea. Tuna umuhimu wa taifa kujitegemea zaidi, na kwa mara ya kwanza tunakwenda kwenye uchaguzi wetu mkuu Oktoba 28, ikiwa basi bajeti yote ya uchaguzi Mheshimiwa Rais amekuwa akitukumbusha mara kwa mara kwamba yote imegharamiwa na serikali. Sasa hii yote ni dhana ambayo tunahisi ina mwenzi Mwalimu kwa kusema tu kwamba lazima tujitegemee. Kwa hiyo sisi kama klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza tunasisitiza hilo kwamba tutakwenda kwenye ziara yetu hiyo, lakini tunaishi kwenye ndoto na maono ya Mwalimu Nyerere. Lakini vile vile tunajisikia fahari kubwa kwa kuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, rais mchapakazi, rais ambaye anavaa viatu Mwalimu Kambarage Nyerere ambaye ni baba wa taifa. Kwa wakati huu ameweza kufanya vitu vingi sana, tunajisikia fahari kubwa. Vile vile tunamwombea kila laheri rais wetu wa sasa John Pombe Magufuli kuhakikisha tu kwamba asimamie yale ambayo Mwalimu alikuwa anayaenzi, na tunaamini katika uchapakazi wake atatuvusha vizuri. Tunaamini atalinda umoja na mshikamano, tunaamini atalinda uhuru wa vyombo vya habari, atawalinda waandishi wa habari wafanye kazi zao kwa amani, wafanye kazi zao wakiwa salama. Na tunatoa rai kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, basi tunaomba sana ulinzi na usalama kwa waandishi wetu wa habari uzingatiwe, kwa sababu wana dhima ya kuleta umoja, amani na mshikamano.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.